Ni kutokana na safari ambayo ilionekana ya kawaida na baadaye kugeuka somo kubwa duniani kote. Na hii ni baada ya mhudumu wa ndege ya Air France inayotoka Ufaransa kuelekea Burkina Faso, huyo mhudumu kumnyanyasa au kumdharau mtu mwenye rangi nyeusi, mtu mtulivu, hana baya na mtu, na ni mtu ambaye anapenda na watu, anapenda kukaa na watu, lakini anapenda kupata mawazo tofauti tofauti kwa watu. Si mwingine ni Ibrahim Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso. Safari yake ilikuwa ni ya kidiplomasia huko nchini Ufaransa. Kulikuwa na kikao kikiendelea kuhusiana na mijadala inayohusu dhahabu. Lakini baada ya kikao hicho, Burkina Faso president, yani rais wa Burkina Faso, panga safari ya kutoka huko Ufaransa kuelekea nchini kwao. Alikuwa hana walinzi, alikuwa hana msafara wowote ule. Alikuwa yeye kama yeye katika hiyo safari ya Ufaransa. Rais huyo wa Burkina Faso alienda akapanda ndege ya Air France na kukata siti ya mbele, yani class A. Na inavyoonekana yeye ndiye alikuwa amemalizia kufunga siti zote za class A, na ni mtu pekee ambaye alikuwa amekaa mwenye rangi nyeusi, nikimaanisha kwamba Mwafrika pekee alikaa katikati ya wazungu katika hiyo ndege ya Air France. Basi ikatokea kuna mkurugenzi mkubwa sana kutoka huko Ufaransa alikuja kwa kuchelewa pale terminal, yani uwanja wa ndege, na naye alikuwa akidai kukaa siti ya mbele, yani class A, ambako huwa watu wenye hadhi wanastahili kukaa. Akaonana na mhudumu huyo ambaye anaitwa Kurare, akamwambia na kumweleza kwamba mimi hitaji langu ni kukaa class A. Na mhudumu huyo akamwambia yule mkurugenzi mkubwa kuambia kwamba nafasi kwa bahati mbaya zimejaa. Lakini kabla ya kufanya majibizano yoyote, mhudumu huyo akasema hebu ngoja kwanza nikaangalie usawa, aidha naweza nikapata nafasi huko mbele. Na mhudumu huyo moja kwa moja akasogea na akaingia katika zile siti za mbele, na bila kujua nani anayemkazia macho, basi macho kwa macho wakatazamana yeye na Ibrahim Traore mwamba, yani captain wa Afrika huko nchini Burkina Faso. Akatazamana naye uso kwa uso na akionyesha ishara ya kumtaka yeye ampishe katika hiyo siti kutokana na mabadiliko madogo tu ndani ya hiyo ndege. Mhudumu huyo hakusita, akaenda kwa sauti ya upole na unyenyekevu kwa mwamba Ibrahim Traore na kumwambia, samahani, tuone kadi yako. Akaangalia kadi akakuta iko sahihi kutokana na siti aliyokuwa amekaa. Basi hakuishi hapo, akamwomba abadilishiwe siti, akakae siti ya nyuma, yani hiyo inaitwa siti ya wafanya biashara, wanauchumi. Basi huyo mwamba Ibrahim Traore akauliza, hapana, kwa nini mimi nihame? Alikataa kabisa kwa sauti ya upole na unyenyekevu, lakini hakutaka kujitambulisha zaidi kwamba yeye ni rais. Hapana, alijibu tu na kusema kwamba mimi siwezi nikatoka na kuenda hiyo siti unaoidai. Yule mwanadada ambaye ni mhudumu alikuwa amependeza sana, amevaa nguo nzuri za heshima. Akarudi tena kwenye upande mwingine na kuangaza tena nani anaweza akamtoa katika hiyo class A, yani business seat. Akakutana tena na kijana mwingine ambaye pia alikuwa na rangi ya Kiafrika, yani rangi nyeusi. Akaenda akamface moja kwa moja, samahani, tunaomba tukuhamishe. Lakini yule inaonekana alikuwa ana hadhi kubwa ile, akashtuka na kutetemeka, kwa nini mimi? Basi mwamba Traore ndipo uvumilivu ukamshinda, akasimama na kusema inatosha. Akamwambia yule mhudumu inatosha, na mhudumu akashtuka akasema hapana, nakuomba ukae, kwa maana hatuhitaji vurugu humu ndani ya ndege. Mwamba Traore akasema inatosha. Kumbe hamwangalii kadi tu, mnaangalia rangi. Yaani rangi nyeusi ndio inafaa kuondolewa katika siti, sio sahihi, hiyo haifai. Basi mwamba Traore akakubali kuhama siti, akarudi nyuma na kukaa kwa kumhofia yule kijana asitolewe pale, kutokana na kwamba ile hali ni ya ubaguzi. Basi safari ikaendelea, ndipo yule mkurugenzi mkubwa akapata siti ya kukaa nzuri kabisa ambayo alikuwa ameandaliwa na mhudumu yule ambaye aitwaye Krare.
Mwamba Traore alikaa kwa utulivu huku yuko pembezoni mwa dirisha la ndege akiangalia hali ya hewa huko nje inaenda vipi. Basi yule mwamba akaanza kujidai kusema kwamba huko tunakoenda mimi wananitegemea sana. Yaani mimi ni mshirika mkubwa sana na ni mtu muhimu sana kwenye nchi ya Burkina Faso. Basi na kuendelea, yuko kashika champagne na vitu kibao kibao akiendelea kujinadi na kujidai mbele ya mhudumu. Lakini mhudumu yule alionekana kumkubali na kumuelewa yule mkurugenzi kutokana na hadhi aliyokuwa nayo. Huku mwamba akavaa nguo simple sana, kavaa nguo za kawaida sana, akionekana ni mfanyabiashara na wasijue kwamba ni rais wa Burkina Faso. Safari ikawa nzuri pale ambapo ndege ilikuwa inakaribia kutua katika uwanja wa Ouagadougou, ndipo wakakutana na msafara mkubwa, wakakutana na magari makubwa SUV, magari ya kijeshi, lakini pia na gari zote za kijeshi zilikuwa zimepaki mazingira yale. Ndipo watu wakaanza kuulizana na minong'ono ikiendelea ndani ya ndege, vipi? Tunaenda kutua wapi? Tunaenda kutua kwenye sehemu ya kivita au eneo la kivita? Watu wengine wakashtuka wakasema, mjui tu kwamba humu ndani tupo na rais wa nchi ya Burkina Faso, kwa sauti za kawaida. Lakini bado mwamba Traore hakushtushwa na hayo yalikuwa yanaendelea, yani mazungumzo yao. Alikaa kama vile sio yeye, sio rais, alikaa kama haelewi na hakutuma ujumbe wote katika nchi ya Burkina Faso. Basi rais huyo aliendelea na kukaa tu kwa utulivu, huku watu wakiwa wanaangalia chini shamla shamla, watu wamesimama kama sanamu za nchi. Mawaziri, lakini pia watu wakikusanyika kumsubiri rais wao katika nchi hiyo ya Burkina Faso. Lakini yule mkurugenzi akasema, mimi nilikwambia, hapo wanaongea na mhudumu, nilikwambia kwamba mimi ni mtu wa muhimu sana katika hii nchi ya Burkina Faso, kwa hiyo hao wote wanajua ujio wangu, ndio maana wananipokea. Ndege iliposimama, yani zile wheels, tires zilipogusa ardhi ya Burkina Faso, yule mwamba mkurugenzi akasimama na kumwambia mhudumu, sasa hivi ndo naenda kushuka. Mara baada ya dakika kadhaa ndipo yule tena mheshimiwa Traore, Captain Ibrahim, akasimama na kuonesha ishara moja tu na kwenda kutoka, kuonesha ishara. Sasa inaeleweka kwamba wanajeshi wana ishara zao. Akatoka na ile ishara ikaonesha kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Aidha alimuoneshea kwamba huyu ndiye aliyekuwa analeta dharau kwa watu wenye rangi nyeusi. Ibrahim Traore akashuka na akaenda akapokelewa vizuri sana, na ile ishara basi ikaamuru wajeshi ama wanajeshi kwenda kuwakamata, kuweka pingu wale wahudumu, yani mhudumu pamoja na mkurugenzi mkuu wakawekwa pingu kuonesha kwamba wanadharau, wana ubaguzi, alafu ndani ya ardhi ya Burkina Faso hayo mambo hayatakiwi. Rais huyo wa Burkina Faso akasimama tu mbele ya vyombo vya habari akasema, huwa nchi yetu ni nchi ambayo haiangalii rangi, inaangalia haki, lakini pia na haki ya watu bila kuangalia rangi. Hiyo ndiyo Afrika mpya. Wale watu wakageuka kuwa tena kivutio kwa watu, kwa maana kipindi hicho walikuwa wanajigamba, lakini sasa mambo yamebadilika. Hao watu tena wanasindikizwa kwa aibu wakiwa wamevishwa pingu. Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, nini maoni yako? Je, unahisi ukimya wa rais wa Burkina Faso ulikuwa haujakaa sawa? Au unafikiri angejitambulisha kwamba mimi ni rais wa Burkina Faso ili aachiwe ile nafasi? Kwa maana mhudumu alikuwa hajaelewa, alifanya vile kutokana na kazi yake, lakini pia alifanya vile kutokana na kwamba yeye anajua kabisa kwamba huyu inawezekana hana hadhi ya kukaa katika siti ya mbele. Lakini huku yule mtu alikuwa na haki, kwa maana kadi yake ilikuwa inafanana kabisa na siti ambayo alikuwa amekaa. Nani mwenye kosa? Unafikiri Ibrahim Traore alikuwa na kosa kukaa kimya, ama mhudumu alikosea kufanya vile kutokana na rangi, kutokana na kwamba alifanya makosa mawili mfululizo? Alimfuata Ibrahim Traore kwa kuonesha kabisa huyu ni Mwafrika, hastahili kukaa katikati ya wazungu. Lakini pia akaenda tena na siti nyingine ya pili, akaenda tena kwa mtu huyo huyo mwenye rangi nyeusi, yani Mwafrika, kwamba naye hastahili kukaa katika hiyo siti. Unafikiri nini hasa nini katika pande hizo mbili, wapi unahisi palikuwa na kosa?
Mtazamaji wa Masta TZ Online TV, basi acha comment yako hapo chini, lakini pia kama ulikuwa ndo mara yako ya kwanza kabisa kupitia hii akaunti ya Master TZ, bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe. Hapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote kutoka Master TZ Online TV.